Is Women Matters with Lillian Mwasha. Women Matters, powered by Simba Nazi. Simba Nazi, ladha ya nyumbani. Of course, this is Women Matters with Lillian Mwasha, the only show that is liked and loved by men, women and children. Umenielewa? Tushasali besti. Nawe nawe. Ah.
Sasa wiki iliyopita
Ya, babu, tulishasali. Kipindi kinaitwa Women Matters ambacho kinapatikana hapa hapa Wasafi TV. Unatuona kupitia DSTV, unatuona kupitia Star Times na unatuona vile vile kupitia channel gani tena Diki? Nimesema DSTV, Star Times na Azam.
Azam.
Naitwa Lillian Mwasha. Tunakupenda na tunakupenda sana. Moyo Kitchen and Bar ndio habari ya mjini. Tunapatikana hapa Masaki. Kuna misosi mingi sana, kuna drinks nzuri sana. The only place to be wakati umerelax, unataka kuja kukaa na familia na watoto na ndugu na jamaa, njoo Moyo Kitchen and Bar. Leo Women Matters iko tofauti kidogo. Tumemweka Baba Chanja on our left makusudi kwa sababu kuna maswali tunataka kumuuliza sisi kama wanawake, maswali ambayo yanatutatiza sisi wanawake, na tunajua akiwa kama mwanaume atatujuza na kutujibu. Upande wangu wa kulia niko na Devota Kimei. How are you my dear? Mzima kabisa, za kwako?
Njema kabisa.
Karibu sana kwenye meza ya Women Matters.
Asante sana.
Yeah.
Hapa nyumbani.
Umeona eh? Vile vile niko na mama yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu anaitwa Mama Ziza, Auntie Sadaka. How are you sweetie?
Fine, fine, Lily, how are we?
Niko namshukuru Mungu niko poa. Uko salama?
Kina tenzi ya wajambo.
Kina Tenzi mwenzangu wazima, namshukuru Mwenyezi Mungu, Grace, Garen, Shilo, wote wako poa. Auntie, sitaki hata tujifanye kama hayupo.
Tumtete kwanza.
Tujifanye kama Onisigala hayupo. Tuongee sisi kama sisi.
mambo ya mstari nataka kunisuta.
Umeshanielewa eh? Auntie, wanawake wanadanganywa sana na sielewi ni wapi tunakosea. Sielewi tukipenda huwa tunapendaje, kwa sababu tunaingia wazima wazima. Kuna kesi nimeletewa juzi ya mwanamke amekutana, ngoja niisome maanake nikisoma itakuwa vizuri zaidi. Dada Lilian, habari yako? Mimi nimekuandikia kwa sababu nina shida na ninajua ni wewe tu unaweza ukanisaidia. Nikasema ehe. Akaniambia nimekuwa na mwanaume katika mahusiano kwa muda wa miaka 3, tumependana na tumeishi kwa amani na nina mtoto wake mmoja, lakini juzi nimekuja kugundua ni mume wa mtu. Umenielewa? Nimekuja kugundua ni mume wa mtu na watoto watatu na mke wake. Imenishtua sana dada Lili, kwa sababu siku zote nilikuwa najua huyu ni wa kwangu peke yangu. Hapa nilipo nina ujauzito wake, yani mtoto wa pili. Nifanye nini? Yaani unajua nilipopata ujumbe nimechanganyikiwa, nikasema je, amtafute mke wa yule baba amueleze. Yaani nimejiuliza mambo mengi sana, lakini issue ni kwamba unawezaje kuwa na mwanaume ambaye ni mume wa mtu kwa muda wa miaka 3 na huyu bwana ana watoto? Ina maana wakati yuko na wewe mke wake hapigi simu. Yaani ni uongo wa aina gani? Na wewe umekaa umepata naye mtoto wa kwanza, sasa hivi una ujauzito wake. Sijui ni kitu gani kiliendelea, amekuja kugundua leo baada ya miaka 3. Tunadanganywa danganywaje wanawake? Kwa nini hatusomi alama za nyakati? Mwanaume ana kitu gani cha kutufanya sisi tudanganyike namna hii?
Mi niwe mkweli Lili, na nasemea baadhi ya wanawake, sijui kama ni wanawake wote. Ukweli ni kwamba sio kwamba huyu mwanamke hakujua kwa hiyo miaka 3, lakini sasa hivi ndio ameconfirm kwamba oh, kumbe nilichokuwa ninakihisi, nilichokuwa ninakiona ndio hiki. Kwa huo muda alikuwa naye yule mwanamme, sio kwamba hakuwahi hata kupata wasiwasi. Definitely alipata wasiwasi kwamba mbona huyu kuna time nikimtafuta simpati. Alafu ni ile nafasi ya mwanamme ya kwamba mimi nikija kwako nakuja kama mimi, vilivyoko nyuma yangu naweza nikavizima kwa kipindi fulani, na hata kama tuko kwenye mahusiano nitakwambia mimi naishi kwa dadangu, au naishi kwetu bado, au naishi na ndugu zangu, kwa hiyo huwezi kuja nilipo. Sawa. Manake ni kwamba mawasiliano yenu yanakuwa kwenye kisiwa kile mnachokitengeneza. Bahati nzuri wanaume wana huo uwezo wa kutengeneza hicho kisiwa hicho, na mwanamke ukawa very comfortable. Kwa nini? Kwa sababu wanawake tunapenda kusikia vitu vizuri tunavyoambiwa. Sawa. Na kwa sababu na wanaume wameshajua kwamba hiyo ni weakness yetu, imekuwa ni rahisi kwao kufanya hivyo. Mwanzo nilikuwa najiuliza hivi, kwa nini sisi tunadanganyika kirahisi? Lakini luckily leo nitaisema kwa mara ya pili, nimekutana na mwanamke wa shoka anaitwa Gloria, Dr. Gloria Joseph. Akawa anaelezea tofauti ya ubongo wa mwanamke na mwanamume. Alisema kama sio the frontal lobe ni hind lobe ya ubongo, kwamba sisi mtazamo wetu ni mo kusikia na kutamani, yani tunachokisikia tunakiweka. Kwa hiyo maneno ya kwanza mwanamume anayokuja akatupa, tunaamini, alafu tunaweka ndani yetu na kuona ndio ukweli.
Unaamini? Oh my God.
Na ikishafika hiyo point Lili, huanzi kutafuta vingine, kwa sababu unasema I'm comfortable, ameniambia. Bahati nzuri wanaume nao wanachukua advantage ya hiyo weakness ya ubongo wetu, sawa, kwamba kumbe nikishaweka mambo sawa kwa namna hii, huyu akawa comfortable, hawezi kuendelea kuniuliza. Lakini Lili, nakukatalia kabisa kwamba kwa miaka 3 huyu mwanamke hakupata hata wasiwasi kwamba huyu mwanamume ana mwanamke mahali pengine.
Imagine that.
Yeye akubali tu aseme kwamba sasa hivi ndio imefika point ameconfirm kwamba oh, kumbe wasiwasi wangu ni kweli, kwamba kweli huyu ni mke wake, hawa ni watoto wake.
Yeah.
Maanake unaweza kukuta alishawahi kumkuta na wale watoto, lakini mwanamume alimwambiaje? Watoto wa yule dadangu ninayekaa naye.
Imagine that. Tena anti nikuchekeshe na Devota niwachekeshe. Kumbuka tumemweka Baba Chanja pembeni. Yamenikuta mwenzenu, mwanamke mwenzenu yamenikuta. Yamenikuta yapi? Tena juzi juzi tu hapa, just kama mwezi umepita. Haya mambo yangu ya kuona vitu mwenzangu ni mazawadi haya Mwenyezi Mungu akatupatia. Unaweza ukaona vitu ukaelezea, ukimwangalia tu mtu unajua. Si unanielewa? Mdada mmoja akanifuata, Lilian, mimi nina shida, ninampenda huyu mwanaume bla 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 bla. Mimi nikamwangalia yule mwanaume na unfortunately faili lake mimi ninalo. Faili lake roho na kimwili. Nikamueleza, dada, umenifuata kwa wema, naomba nikupatie wema. Umenielewa anti yangu?
Kawambea dada.
Anti, nikatiririka ya mwilini, nikamaliza, nikatiririka ya rohoni, nikamaliza.
Na ya rohoni.
Dada katoka pale, mapenzi shatashata moto moto, kamfuata kaka. Kamwambia kaka, nimeambiwa na Lilian Mwasha 1 2 3 4 5. Sijui unanielewa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, huyu kaka alikuwa na akili. Of course alikuja kunifuata. Tukaelezana, akanielewa, akaniambia ndio dalili, nimekuelewa kwamba you're trying to save this girl, lakini kabla ya kumwambia hili faili ungelifuata na mimi au kaniuliza.
Ungeniuliza.
Yani umempa faili ambalo mimi sikutaka lijulikane. Na ndo hapo nikaja kugundua kwamba wanawake, sielewi shida yetu. Yani kwanza mwanaume alishampa mafaili ya uongo, umekuja kwangu mimi nikakupatia faili la ukweli, bado ukaamini lile la uongo, na umekwenda kwa mwanaume na kumtaarifu wapi ulipata faili la ukweli.
Akaenda kutafuta ushahidi.
Tuna tatizo gani Devota? Au anti?
Lili, hilo sio tatizo. Ndio ukweli wetu wanawake wengi wetu tunapenda kusikia matamu.
Kwa mtu akikuja
Wanawake kumeza the hardest pill ni ngumu. Na wanawake yani starehe yetu ni kusikia yale matamu tunayoyataka. Kusema kweli Lili, leo nimeshampenda huyu mwanamme, alafu kesho uje uniambie kwamba sijui ana mke mwingine, kwanza nitakubishia.
Yani mimi asante.
Pamoja na kwamba hiyo kwangu itakuwa ni red signal kwamba nianze kumchunguza, ndio nitaenda sasa kutengeneza nafasi yangu, hata kama kuna mwanamke mwingine asiweze kuingia sawa sawa. Kumbe mimi ndio nimeingia na mimi ndio nimechukua nafasi ya watu.
Ni shida.
Sijui Devota kama binti anasemaje.
Na yani unachosema ni kweli, Aunt Sadaka, kwamba wanawake wakishajiaminisha kitu ameamini, na wanaume wakija kwa mwanamke haji kwa yale mabaya yake, anakuja na yale mazuri yake.
Ameamini, kapenda.
Na sometimes anayakuza. Anayakuza. Yani kwa mfano yale mazuri yani anayakuza.
Mazuri.
Yani kwa mfano kama ana gari moja, hawezi kusema ana gari moja. Anaweza akakwambia labda nina gari moja lakini nyingine ehe, au nina gari moja lakini nyingine nimemwazimisha rafiki yangu.
Atasema mawili. Na kampuni ya magari.
Hiyo niliyomwazimisha rafiki yangu ataileta, wewe ndio utakuwa unatembelea, mimi nitabaki na hii. Unaona? Sasa akija kupewa ukweli kwamba huyu mtu ana gari moja
Hata bajaji hana.
Unaweza kuteta magari hana
Yes, sometimes hata bajaji hana na anatembelea gari ya rafiki yake, lakini sasa akija kuelezwa ule ukweli yule mwanamke inakuwa ni ngumu kuutoa kwa sababu ule uongo umeshakaa ndani na yule mtu ameshaingia moyoni, na kama unavyojua mwanamke akipenda kwa mara ya kwanza ndo amependa.
ndani.
Kwa hiyo mpaka
Wewe huyo mwanaume unamuingizaje moyoni?
Ehe, Baba Chanja kaingia mwenyewe.
ndo amemwingiza kamwe kabla
Kaingia mwenye kabla hajaitwa.
Kazi ya moyo ni kuingiza wanaume au?
hajaitwa, amemwingiza kwa yale, umeona dalili eh?
Tuanze hapo Baba Chanja.
Yaani hapo wanawake tunamuingiza kwa yale mazuri ambayo tumedanganywa, hutaki kuprove. Na udhaifu mwingine uliopo kwa wanawake wa kisasa, sitaki kuongelea wa zamani kwa sababu wa zamani hiyo protokali ilikuwepo. Wanawake wa kisasa, yani tukishakutana kimjini mjini, ukaenda hata kwa kijana ukaona ana vitu vizuri chumbani, chumba chake kiko vizuri, ana gari amepaki hapo, yani wewe tayari unajiridhisha kwamba huyu ni wangu.
This is a married material.
Yani hutaki tena kuchunguza kwao kukoje, yamkini yuko hapa mjini lakini yupo kikazi. Umeshaona eh? Uko kwao ana mke, ana watoto, lakini hataki kukueleza ukweli. Na sometimes kumwambia labda naomba unieleze wazazi wako ni wapi, anakuambia mimi wazazi wangu alishakufa, mama alishakufa, baba alishakufa, labda nikupeleke kwa mama mdogo. Na kwa mama mdogo anakonipeleka sio mama mdogo,
Na mdogo amelipwa.
Ni feki.
ni feki. Yani kaenda tu mahali hapo, labda ni besti mama wake yuko naye, anamwambia namleta hapa demu wangu hivi na hivi, wewe mwambie wewe ndo mama, yani ndo mama mdogo ndo umenilea. Kwa hiyo akifika pale anapokelewa kama nyumbani. Kwa hiyo binti anajua kabisa huyu mwanaume hana baba, hana mama, na tena wakijua hana mama wanafurahi. Mimi sijui jamani, yani mabinti wa siku hizi hawapendi mama mkwe.
True.
Hiyo ni topic nyingine nadhani itakuja kuongelewa hiyo, kwamba mabinti wa siku hizi hawapendi
Yeah.
Sasa samahani,
mama mkwe. Kwa hiyo sasa
Yaani sasa katika yote.
Lilian, mimi nadhani sasa tunakwenda tutazungumza mambo mengi, tutayarundika.
Mengi
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja.
Hebu tutafute engo moja, tutafute engo moja, tuizungumzie hiyo engo moja.
Ango, mimi nina swali lako.
Tatizo nimeshaliona, limeanza kwako, ukalimaliza,
Yes. Yes. Yeah.
Nikaja kwa anti.
ukamwamsha Sadaka, Anti Sadaka kalimaliza, amkuja Devota, Devota naye kapakia, alafu mtakuja pamoja tena mtakonkludi, hatutakuwa tumefikia mwisho.
Kwa Devota.
Mimi naanza niseme hivi kwanza,
Wapi tunakosea? Wapi tunakosea?
mimi hamna, sidhani kama kuna mahali mnakosea, lakini niseme tu mimi nafikiri mnawaonea wanaume. Kwa niaba ya wanaume wenzangu, nasema nafikiri mnatukosea.
Ya wanaume, hebu sema baba.
Mnatukosea kwa sababu mnasema tunawadanganya. Ukweli ni si kweli. Sisi hatujai kuwa waongo. Wanaume wengi sana naofahamu mimi hatujawahi kuwa waongo.
Hamjawahi kuwa waongo. Subhanallah.
Subhana kweli dada, subhana kweli.
Hatujawahi kuwa waongo, isipokuwa kama kuna shetani anakuja wakati mbaya, ni mwanamke.
Eh?
Anakuja kutulazimisha tuseme.
Tusikilize.
Ayo.
Hivi huyu anasema nini?
Ehe, ehe,
Nisikie, ndio ukweli wenyewe.
Ehe.
ehe, aha.
Kama kuna shetani anayekuja wakati mbaya kutulazimisha kuingia kwenye dhambi ni mwanamke.
Aha.
Tunawalazimisha?
Kwa sababu kwanza wanawake wote, mimi ninavyofikiri wanawake, labda sio mama yangu, kasoro mama yangu, wanawake wengi sana, wengi wao wanapenda kuambiwa vitu wanavyopenda.
Wanavyopenda kusikia. Hapo nakubali.
Sawa sawa, hapo sawa.
Sasa unategemea mimi nikwambie nini unachopenda kukisikia wewe, kama sio wewe kuniambia, yani kunionyesha unapenda nini, unanilazimisha mimi niseme uongo.
Mimi ni mume.
Sasa mimi sikuwa muongo.
No, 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 no.
Sasa usikatae.
Okay, sawa kakaoni. Yaani lakini mimi nafikiri
Mimi umenikuta lofa, sina kitu, lakini wewe unaponipeleka unataka kuniona mimi nina gari. Kwa nini sikwambie nina gari? Kimsingi wewe ndio umeniambia nikwambie kwamba nina gari. Nikiona hata hiyo moja huridhiki, itabidi niongeze ya pili, anayo mshikaji, ya tatu iko gereji. Yaani mpaka nikuridhishe.
Lakini ukweli uko pale pale kwamba mnadanganya.
Sina. Wala sidanganyi, na kufurahisha.
Au unanifurahisha kwa uongo.
Wewe si unataka kufurahi, utafurahi kabisa. Yaani hilo lazima ufurahi. Ushanielewa? Kwa hiyo hilo nataka niliweke vizuri kabisa kwamba wanaume wengi sio waongo.
Jehova, reko basikanda.
Inapotokea wamedanganya, kuna kitu kimewasukuma wadanganya, na kinachowasukuma ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ndiye shetani. Hilo la kwanza, tukubaliane. La pili, sijui wenzetu mmeumbwa na masikio ya namna gani, kwamba masikio yenu yanapata ladha, yanapenda ladha.
Hey, Mwenyezi Mungu.
Hilo ni tatizo jingine kubwa sana.
Kusomeshwa.
Anapenda vitu vizuri.
Kusikia vitu vizuri.
Vizuri. Yeah.
Hakuna mwanamke ambaye anapenda kusikia vitu vibaya.
Eh.
Ukianza kusikia vitu vibaya unaondoka.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa mnapenda kusikia vitu vizuri, itabidi tujitahidi kuongea vitu vizuri tu, vibaya tu vile tunaviweka pending, eh?
Mm.
Tutakuja vibaya vinaweza vikazungumzwa, tumeviweka pending, si ndio? Tutakuja kuvifanya nini, kuvi activate ikiwezekana tukishakuwa ndani ya ndoa. Sasa ndio tunaanza kuvi activate kidogo kidogo.
Maana yake oni unataka kusema kwamba kwa lugha rahisi na nyepesi, sisi ndio tunaojijengea mazingira ya kudanganya.
Exactly.
Mm.
Exactly. Kwa sababu ametoa mfano mmoja wa mwisho bibie hapa kwamba unakwenda mahali unakuta nyumba imeshakamilika kila kitu, Unajisikia fahari mwanamke, sio hivi?
Mm. Mm. Eh.
Ukinikuta mimi kwenye kibanda kwa sasa hivi tuchukulie mvua zimenyesha,
Nyumba imejaa maji.
nyumba imejaa maji afu nimekukaribisha kwangu, unaweza ukavunja penzi wewe, si ndio? Kwa kuzingatia kwamba nina maji yamejaa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kwanza hunipendi mimi,
Unapenda mazingira.
unapenda. Hapana, ukishaanza kunipendea vitu hunipendi mimi. Wewe kuna vitu unavyovipenda kutoka kwangu.
Okay.
Unaweza kuna vipenda vitu ninavyovimiliki mimi, lakini sio mimi unayenipenda.
Sawa.
Okay, sasa.
Yeah, kwa hiyo hivyo lazima
Swali sasa.
Yaani mimi hapo kabla ya swali lako, mimi najisikia kupanda juu ya meza.
tukubaliane.
Nimsimamie Oni niongee naye vizuri.
Kwa sababu gani hutaki au?
Panda.
No, wewe umesema kwamba hatudangani, nyinyi hamdanganyi, ila mnachokifanya ni sisi tunawatengenezea mazingira ya nyinyi kutudanganya.
Upande.
Mwanaume ambaye mnajua una mke nyumbani, umeingia klabu, umemuona Devota, umemfuata na kumwambia ninakupenda, nataka uwe mpenzi wangu, ukamrushia 500,000 hapo pa.
Ehe.
Hiyo ni kitu gani?
Mimi
Devota amekaa zake, yuko na marafiki zake, labda wanacheza au wanakunywa, wanafanya kitu whatever. Wewe umeenda, mwanaume mzima, una mke, ukavua pete yako,
Na una mke na watoto
kuwa na mke hainizuii mimi kuja kwako.
umemfuata.
na pete kuvua.
Na naomba nisikilize vizuri sana.
Pete kuvua na hela kunipa.
Kuwa na mke hainizuii mimi kuja kwako.
What?
Ehe.
Yes.
Hebu tumsikilize yani.
Kwani kuja kwako ninakuja kufanya nini?
I love you. Unaniambia mimi unanipenda?
Nakusikiliza.
Hiyo ni hatua ya pili.
Haya sawa, twende.
Sababu siwezi nikaanza kuitamka hiyo bila wewe kuonyesha dalili.
Ehe.
Sijui kama umenielewa. Siwezi nikakuta tu mahali umekomaa, yani umekaa una mawazo yako, mimi nikaanza I love you. Nitaanzaje?
Mm.
Mhm.
Naanzaje nakupenda dadangu? Naanzaje? Yaani unajua si wanaume na sisi tunafika tunagia, tunapiga gia tap. Unakunywa nini?
Una testi za
Mambo. Sio wewe umelegea legea tu, sio?
Oh Jehova.
Najua
hapa na panaingilika.
hapa panaingilika.
Kwa nikisema tu ninachokunywa ni shida, ni kosa.
Kwanza hilo kwangu mimi ni tatizo. Yaani inatokea yaani unadaka tu kinywaji hata tufahamiane, tujakutana mahali popote.
Unajua kuna kitu anatufundisha.
Hennessy. Unajua bei ya Hennessy wewe?
Mhm.
Tayari tumeshaingia kwanza kwenye mkataba. Huu ni mkataba. Na haya mambo mengine tutaanza kuzungumza baadaye.
Thank you. Ehe.
Umeona? Kwa hiyo hakuna mwanaume yeyote mwenye ujasiri wa kumtongoza mwanamke anayejiheshimu.
Mhm.
Hilo naomba ulielewe vizuri sana.
Mm.
Hakuna mwanamke anayejiheshimu hatongozwi ovyo.
Wow.
Mm.
Mhm.
Sasa lugha zingine ngumu.
Go deeper, go deeper, tunakuelewa Oni.
Akilegeza. Tuseme anajilegeza au?
Tusaidie.
Ya naomba tu ukumbuke
Anajirahisisha,
Anajirahisisha.
kuna TCRA.
Mhm.
anayejirahisisha,
Mm.
yani tuna kuangaliana tu, lazima unirembulie macho, komaa na macho yako.
Okay.
Kama nimezaliwa na macho ya kurembua.
Ukinirembulia, hakuna mtu alizaliwa na macho ya kurembua bwana. Yale macho ni special, unajua. Yana mahali unaweza kumrembulia mtu yeyote yule bwana, haiwezekani.
Okay.
Macho ya hivyo yanakuja kwenye nyakati maalum.
Ni nyakati maalum.
Sasa Mzee Ole, mimi swali langu lilikuwa linakuja kwamba Wewe unataka kumwoa binti, lakini yule binti ana vigezo vyake, labda anataka kama hivyo gari na vitu vingine, lakini sasa wewe huna na yule binti unamtaka.
Sasa
Kwa hiyo tekniki ambayo itabidi utumie hapo wewe ni kumdanganya kwamba nina hiki, nina hiki na hiki, si ndicho eh?
Na kwa nini usiwe mkweli?
Sasa kama ukitumia hiyo tekniki alafu yule binti akakukubali, baadaye akaja akakuta kwamba hivyo vitu huna, huoni kwamba ndo vinakuja kuleta changamoto kwenye maisha ya baadaye ambayo unasema umeshaingia kwenye ndoa?
Sasa amekubali kufanya nini?
Si amekubali kuolewa na wewe kwa sababu sasa una mali, ulimwambia una mali.
Huyo binti mimi no, mimi na
Umeshaolewa.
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 upande wa Oni hapo. Oni kwamba huyo binti
Na mimi nilitaka
Sasa hapana.
kidogo kichwani hazimo.
Kabisa.
Yaani mimi nilikuwa nakuja huko kwamba wewe unatoa masharti uwe na hiki na hiki na hiki ndio tuoane.
Huyo
Mm. Mm.
Mimi nachotaka kwako ni nini?
Wewe unachotaka kwangu ni kunioa.
Na nimeshakuoa.
Mapenzi.
Kwani ni kipi?
Hujanioa bado.
Lakini malizia, unaona aibu nini? Sema.
Hujanioa.
Lakini na mimba nimeshakupa.
Hujanipa mimba, lakini una tumeshakuwa na mahusiano.
Haya, mimba bado, lakini tumeshakuwa na uhusiano. Nani aliyepigwa sasa hapa?
Hey, kipindi kinaitwa Women Matters. Tukirudi tutaelezea nani kapigwa kati ya mdangaji, mdanganyaji na mdanganywaji.
Na mdanganywaji.
Naitwa Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Women Matters powered by Simba Nazi. Simba Nazi, ladha ya nyumbani. Women Matters ndio habari ya mjini, show inayopendwa na watoto, vijana, wazee, wote wanakaa wanaisubiria kila Jumamosi hapa hapa Wasafi TV. Tuko ndani ya Moyo Kitchen and Bar, tunapiga story na Onni Sigalla. Niko na Devota pamoja na Auntie Sadaka. Kabla ya kuondoka nilikuuliza aliyefeli ni mdanganyaji au mdanganywaji, kwa sababu
Lili, naomba nilirudie vile alivyotoa Oni.
all right.
Mdanganywaji na mdanganyaji. Nani kapigwa?
Nani kapigwa?
Thank you.
Au kwa lugha nyingine nyepesi, nani kaumia?
Nani kaumia? Ehe.
Aliyedanganywa of course.
Basi ndio hivyo. Kwa sababu wewe umenipa masharti. Unataka niwe na gari, lakini mimi nakutaka. Mara hapa sikupendi nadhani.
Maana ukishakubali hayo masharti hakuna penzi tena.
Hakuna mapenzi tena. Na nimesema masikio ya mwanamke anapenda kusikia vitu vizuri.
Vizuri.
Yaani leo nikwambie, yaani wewe ni mzuri kuliko wanawake wote duniani, na kupenda kuliko wanawake wote duniani.
Mm. Mm.
Unaona inawezekana?
Na hata hii gari nitakupa.
Inawezekana. Yaani nikupende wewe kuliko wanawake wote duniani, nimwache mamangu. Kweli? Haujai kujiuliza hilo swali? Mimi nadhani hatupendi kuambiwa ukweli.
Ya, ni kweli lakini.
Hilo ni tatizo kubwa.
Sasa Onni Sigalla, mimi nataka utusaidie. Wewe baba, wewe mwanamume ambaye una mke, una watoto wako Arusha, sawa.
Tumsaidie dada.
Halafu umekuja Dar es Salaam kibiashara, kwamba bwana, unajua mimi nakujaga Dar es Salaam, nakuja kuchukua mali 1 2 3.
Mm.
Mimi kwangu ni Arusha, sawa. Kule Arusha mimi hata sina mke, umeona? Pamoja na kwamba mimi nimeshaonyesha dalili za mimi nataka kuwa, umeona?
Nimeshakuelewa unakoenda.
Kwa nini uanze kumkana kwanza mkeo?
Anakosa.
Uende ukane watoto wako, au useme pia wale una watoto una, labda mtoto amekupigia simu dadi, unaambia hawa ni watoto wa dadangu na kana wamenizoea.
Wamenizoea. Mm.
Kwa nini usiwe mkweli kwamba bwana, una tangu mwanzo hatukatai hizo relationship ziko.
Mimi nataka nikubaliane na wewe, lakini naomba msingi wetu ubaki kwanza pale pale, afu ndio nitazungumza hicho ninachokizungumza.
Sawa.
Msingi wetu ubaki pale pale kwamba hakuna mwanaume anayependa kudanganya, ila wanawake wanatulazimisha tudanganye.
Wana force. Yeah. Mhm.
Na hii iko pande zote mbili, kwa sababu hapo sasa ukiangalia kwa makini sana, si mtu mmoja aliyedanganya, ni yule anayetaka kuolewa na yule aliyeolewa. Kwa maana ya mke anadanganywa kwa sababu mwanaume tayari ana uhusiano na mtu mwingine, na yule ambaye yuko anaanza naye uhusiano baina ya mke aliyeko huko.
Mahusiano mengine. Mm. Anadanganywa.
Ni kwa sababu tu bado wanaume tunapata tabu Ya kuambia maneno magumu wanawake, maneno ambayo hampendi kuyasikia.
Mm. Mm.
Wenye uthubutu wa namna hiyo, wanaume wenye uthubutu wa namna hiyo wamefanikiwa sana.
Mm.
Mke wangu, ninakupenda na unajua ninakupenda, tuna watoto unajua, lakini nadhani ninampenda mwanamke mwingine.
Hey!
Nahitaji naye kuwa naye, niishi naye.
Kuwa naye.
Mungu nisaidie.
Mungu akusaidie kudanganywa
Kukubaliana na hiyo hali.
Kuambiwa huo ukweli.
au kuambiwa ukweli.
Kuambiwa huo ukweli.
Lakini pia yule anayefuatwa kuambiwa ukweli bila kuweka masharti yake.
Kwamba bwana, mimi nakupenda lakini kuna mwingine kabla yako.
Bana, nina mke na watoto wawili, niliacha mke mwingine, wewe utakuwa watatu, lakini mko baki wawili. Hamtaki kuambiwa, kusikia ukweli. Na wanawake wote waliofanikiwa katika maisha, mimi ninavyofahamu, ni wale ambao waliamua kufungua masikio yao kusikia ukweli na sio kusikia uongo.
Mm. Na kuona uhalisia.
Ndoa nyingi zilizofanikiwa ni za wanawake au wasichana waliokubali kuambiwa ukweli, sio kuhusu mahusiano au nini, lakini mwanaume akwambie, bwana, mimi kwa kweli nakupenda kwa dhati kabisa, sina kitu, naanza sina kazi, ndio natafuta kazi, napambana, nina shilingi 2000, 1000.
Mm. Mm. Sina kazi kwa sasa.
Unajua wale zile nyumba huwa zinainuka pamoja, nyumba inakuwa moja, wanainuka pamoja na kwenda juu.
Yeah.
Lakini ndoa nyingi zinazoyumba, sitaki kuzungumza juu hizi harusi za kifahari na nini, ndoa nyingi zilizoyumba ni zile ambazo tunatizamana, mwingine upande wa TV ndani, mwingine yuko nje. Unaona kule Ulaya, lakini ukiwa hapa.
Afrika.
Hapana, ukiwa nyumbani kwako tu, ukiangalia kwenye TV unaona Marekani, huko kwako hapo. Unamwangalia mwanaume amekaa naye hivi, unayaona mafanikio makubwa zaidi nyuma, wakati si kweli. Utakapoingia sasa ndio kumbe gari ilikuwa ya rafiki yake.
Oh my God.
Kumbe nyumba hii alipanga. Kumbe hana kitu. Misuguano inaanza. Hamna muda wa kuanza kufikiria kuijenga nyumba yenu, mna muda wa kuanza kufikiria, ehe, kwa nini ulinidanganya?
Kulumbana, kwa nini ulinidanganya? Kwa nini ulisema uongo?
Sasa na wakati huo kama alivyozungumza dada yangu, ameshaupatia moyo kazi nyingine.
Mm.
Badala ya kusukuma damu umemweka mtu amekaa humo ndani.
Pendo, yeah.
Sasa hiyo hakutakuwa na amani.
Onisigala na hapo hapo Lili, kuna kitu mimi pia kinanitatiza.
Lakini okay.
Tuchukulie yule dada ambaye amegundua baada ya miaka 3 kwamba huyu mwanamume ameoa au ana familia mahali pengine. Lakini huwezi kuamini Onisigala, sasa sijui ule uongo unakuwa umeshatengeneza system kwenye ndani yenu au vipi, kwa sababu anaweza akaenda kamuuliza moja kwa moja, bado huyu mwanamume anakataa. Ni kitu gani kinamfanya akatae wakati huu ndio ukweli?
Mm-hmm.
Ni sawa tumeshaingia, mimi nimekupiga.
Ni kwa sababu jibu lipo, kwa sababu jibu lipo.
Ehe.
Kwa hiyo ili jibu hilo lisipatikane ni lazima akatae.
Sijakuelewa, umeniacha.
Yaani umetuacha wengi kwamba nini?
Wewe unataka kuja kuniuliza una mke ili mimi nikujibu nini? Ni naye.
No, sikuulizi, nimefuatilia, nimejua una mke.
So what?
Nimeconfirm.
Wewe ni mume wa Hadija.
So what? Ehe. Kwa hiyo
Ehe, sasa why did you lie to me? Tuko mwaka wa 3. Kwa nini umenidanganya?
okay, nikikwambia kwa mfano tuko mwaka wa 3, nikikwambia Hadija ni mke wangu, unataka nini?
The end of it, inawezekana au naweza nikaamua kukubali kuendelea, lakini ninachokitaka kutoka kwako is your truth.
Tumalizane au yes.
Kwa nini inakuwa ngumu baada ya sasa mambo yameshaharibika, mimi nimekuja kujua in open. Kwa nini bado mnaendelea kukataa?
Tunaendelea kukataa kwa sababu hamtaki ukweli.
Onisigala, usituzungushe. Ni hivi, sikiliza.
Sikuzungushi, hapana.
Unazungusha baba hapo.
Sikiliza. Mimi nimeshafuatilia. Nimeshajua mpaka yule mke wako
Na
Na
alipo
watoto.
watoto.
na watoto, najua mpaka shule wanaosoma. Na bahati nzuri
Hiyo kazi kwanza kakutuma nani?
Ni mimi mwenyewe niliamua
Au kuna rafiki yako kanifuata akaona mambo sio, nimepewa taarifa na faili lako nimepewa.
kujiridhisha. Sawa. Lili, mimi nampa tu ya moja kwa moja kwamba mimi baada ya kuanza kuhisi nikagundua kwa nini ninapokuja kukufuata.
Aunt Sadaka, unajua kwa nini nakuuliza haya maswali? Nakuuliza haya maswali kwa sababu haiwezekani.
Ngoja Saidi Sigala.
La kwanza, haiwezekani niwe na mke halafu niwe nimekuoa wewe miaka 3, miaka 2, watoto wawili, watatu, usijue kwamba nina mke. Hilo sijui kwamba
Nyinyi master wa kudanganya.
Oni Sigala, naomba nikwambie inawezekana kabisa.
You guys are masters. Inawezekana.
Mimi I know a lady ambaye amekaa miaka 7 maskini, 7 good years, hajui kama yule mwanamme ana mke.
na mkinipa nafasi nitafurahi sana, kwa sababu inawezekana mnavonisuta ni kwa sababu pia bado mnataka kuelezwa kitu mnachotaka.
Kusikia uongo.
Umenielewa? Mkitaka kusikia kitu msichokitaka ili mkielewe, ndio mnaweza kukielewa. Mimi na mke najiuliza, hata mimi mwenyewe najiuliza, unajua ninawezaje kukaa na mke mfano Dar es Salaam ninakaa na mke wangu hapa, alafu labda naweza kuwa na mwanamke eti nikazigawa hizi siku nikawa naenda kwa huyu na mke wangu asigundue, itakuwa ni kitu cha ajabu sana.
Hebu tuambie mtaalamu.
Sasa kwa nini nimeuliza hilo neno, hilo swali? Nimeuliza hilo swali kwa sababu ni lazima huyu mwanamke aliyekaa miaka 3 kuna kitu anataka kukisikia, kuna kitu anataka kukifanyiwa anachokitaka, na hayo ndio matokeo yake. Sijui nimeeleweka vizuri. Kwa mfano, kama unapenda sana kujisikia, wewe ni mwanamke unayependa sana kujisikia, nikikwambia mke wangu, na unapenda kuambia wenzi, mume wangu amesafiri, amekwenda Dubai, amekwenda Marekani, amekwenda Uingereza, siku mbili tatu amerudi, definitely nitatumia ujanja huo huo. Nakwenda Marekani mara moja, nakwenda Uingereza mara moja, sio nakwenda Dubai mara moja, lakini naenda kwa mke wangu. Ni kwa sababu wewe umeutengeneza uongo, umeweka mdomoni mwangu ili niweze kukuambia. Sawa? Inawezekana unajisikia fahari kwa jambo fulani, mume wangu ni meneja, nitakudanganyia humo humo, niko busy na kazi, niko kwa mke wangu. Lakini kama ungelikubali nikueleze ukweli, ndugu yangu, kwenye uhusiano wa mume na mke, hata kama haujathibitishwa rasmi, hauhitaji wiki kujua kwamba mwenzangu ana uhusiano na mtu mwingine.
Mbona hiyo ni ngumu jamani?
Sasa swali linakuja kwamba mzee Ole, wewe umeshakuta binti, umeshamtongoza, umeshamwambia huna mke na umeshamzalisha watoto watatu.
Sikiliza, kukuambia kwamba sina mke sio maneno yangu,
Ni mimi nimekutengenezea wewe.
ni wewe umenilazimisha, kwa
Okay.
Oni, hapana bwana.
sababu lazima utaniuliza. No, lazima utaniuliza umeoa au hujaoa, na mimi kwa nifikiri kwako nataka nini?
Ngoja tuende nayo. Sasa sikiliza sasa twende kwenye swali.
Ninachokitaka kwako ni kile ambacho nitakipata kama sijaoa.
Twende kwenye swali sasa.
Kwa hiyo jibu ni kwamba sijaoa.
Twende kwenye swali sasa. Wewe unapomwambia mtu hujaoa, na hata kama yeye anataka ajue kwamba umeoa au hujaoa, wewe tayari una mke na watoto nyumbani, lakini unatongoza mtu mwingine tena na unamficha kwamba hujaoa, na unajua at the end of the day yule pale huwezi tena kuja kumuoa. Je, unapomzalisha watoto watatu unategemea aje kuishi vipi?
Kuishi vipi vipi?
Huyu Devota anauliza kama wanafunzi yani.
Yaani aje kuishi kivipi?
Yani maskini,
Unategemea aje kuishi?
Kwani bila mke, kwani bila mume atakufa?
yani Devota anakucheka. Yani umenielewa? Yani mwanaume anayetaka kudanganya, he doesn't care about your, hii ndio shida.
Yeye unategemea. Hiyo ndo shida sasa, kwamba wewe hujui ya baadaye.
Yani hajali kuhusiana na maisha yako wewe, so long as nimeshakuzalisha watoto watatu ninakupenda.
Baadaye kuhusu nini?
Baadaye kuhusu na yeye maisha ya ndoa, na yeye mwenyewe anataka kuja kuwa na maisha ya ndoa.
Umeshasikia bila ndoa unakufa?
Hapo sasa. Naona mambo hayo eh? That is what women, that's what men think.
Kwani bila ndoa unakufa?
Unajua Unisigala
Mimi
Au ndoa ni kibali fulani cha kwenda mahali fulani?
unanitatiza mno.
Yeah? Na kutatiza nini?
Yani mimi nakwambiaje, hii show inaitwa Women Matters.
Tatizo ni kwamba mnapenda kuambiwa vitu
Kwa kweli ni jinsi gani wanawake wanavyochukuliwa.
Penda.
mnavyovipenda. Na hapo ndipo siku zote wanawake wengi wanaumia.
Basi sisi tuwaombe wanaume, nyie ongeeni tu ukweli, kama ni kumkosa utamkosa, utampata yule.
Wapo wanaokuambia ukweli, lakini kwa kuwa wewe hutaki kuyasikia hayo ya ukweli yanayokukera,
Wapo.
Basi waniache tu, waniache mpaka siku nipate yule atakayenieleza ukweli ambao nautaka.
Unamwacha, utampata.
Yule ambaye nataka ukweli ambao.
Utampata, na ndio huyu atakayekuja kukuumiza.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. We'll be right back. Yani hapa mimi kichwa kinawaka moto. Unaona nilikaa kabisa chini.
Hii kona ya leo ngumu.
Yani kichwa kina Oni, tukirudi nataka uniambie mwanaume mwongo ni yupi, kwa sababu sio siri mnatudanganya.
Tunawajuaje waongo?
Yani in as much as unasema hamdanganyi, lakini mnadanganya. Naomba utusaidie wanawake. Ninajuaje kama huyu mwanaume ananidanganya? Ni viashiria gani nikianza kuviona nijue hapa ninaingizwa chaka, lakini moyo wangu umependa, nifanyeje? Nitatulia tu. Yani tukubali kutokukubaliana na moyo. Sijui unanielewa anti, si ndio?
Kabisa.
We'll be right back. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Women Matters, powered by Simba Nazi. Simba Nazi, ladha ya nyumbani. Ninakuuliza we mwanamke mwenzangu, unajuaje kwamba huyu mwanaume ananidanganya? Unajuaje? Na kuna wanawake wenzangu wengine mnajua kabisa mnadanganywa na unajua ukweli, lakini so long as mwanaume yuko na wewe wala ujali, unasema hamna shida, ninampenda. Tuko na kaka Onni Sigalla atuelezee mwanaume muongo ni yupi?
Lili, mimi kabla Onni Sigalla hajatuambia anachokuja kutuambia, mi naomba tu niseme ule ukweli.
Yes mama. Yes.
Wanawake huwa tuna double sides.
True.
Wakati naambiwa uongo na najua kabisa huu ni uongo, alafu nimetulia tu nasikiliza, alafu tena ndo kwa sababu amini kama huyo ambaye ulimwambia the other side anachokijua, akatoka akaenda kusema kwamba ehe, umeona.
Imagine. Na akasema ni Lilian amesema.
Manake ni kwamba pale wakati ule najaribu kumwonyesha kwamba huyu mwanamme namwamini, sikuamini wewe. Halafu mimi baadaye sasa nikiwa siko na huyu nalalamika, naumia. Nachotaka kusema hivi, wanawake lazima tujue moja tunalolitaka. Kama tunataka kudanganywa, tukubali kwamba najua huu ndio uongo na nimeamua kuishi huu uongo.
Absolutely.
Usilalamike.
Yeah.
Lakini ukishakubali kudanganywa, alafu unacheka cheka tu, alafu ukitoka hapo pembeni unalalamika kwa mtu mwingine. No, that hiyo ni sijui niite ujinga, ni kuishi maisha ya kujidanganya.
Muongea naye. Speak to a lady.
Ukweli ni kwamba umedanganywa, umekubali kudanganywa. Kufa na tai yako shingoni. Mbele yake usicheke. Ukitoka kwa washikaji unajifanya una maumivu, lakini ukirudi ukishikwa kidogo umekubali.
No. Na ukienda ukamfuata mtu mwingine unamuuliza ukweli kuhusiana na huyu jamaa akikupatia, unaenda unamgeuka yule mtu, unamwambia ukweli, Devota
Inakuwa tena uadui,
Unatengeneza
ameniambia.
unatengenezea uadui, unatengeneza uadui.
uadui. Yes.
That's very bad. Kakaoni, hebu naomba utusaidie. Mwanaume mwongo ni upi? Mimi kama mwanamke ninajuaje kwamba hapa naingizwa chaka, hapa nadanganywa?
Wapo wanaume wa namna nyingi,
Na kudanganya kwa namna nyingi.
kwa namna mbili tu.
Kwa namna mbili tu
Kwa namna mbili tu.
Mbili tu. Ya kwanza, muogope sana mwanaume anayetembea kwenye reli yako,
Sijaelewa.
anayetembea na reli yako.
Kwenye reli yako kivipi yani?
kwenye kile unachokitaka.
Kila unachotaka ndio
Kwamba kipo
Anapita mule mule.
anatembea mle mle unamotaka wewe.
Habishi yeye.
Huyo ndiyo yule ambaye ninasema kwamba anacheza, anaimba wimbo kupokezana.
Unaotaka.
Wewe unapiga kiitikio, yeye anaimba kibwagizo.
mashairi.
Na hiyo inatokana na mimi huyu siwezi kumuita mwongo. Kwa kweli siwezi kumuita mwongo kwa sababu analazimishwa kusema uongo.
Na yeye anachagua kuishi njia ya uongo.
Anachagua kwa sababu hamna namna nyingine ili akuweze kukupata, ni lazima atembee kwenye reli yako. Na anatembea vizuri tu. Na siku mkifika mahali reli kichanua, nadhani jibu tunalo. Na chombo hakiendi tena. Kwa hiyo hapo kimegota.
Kimegota.
Mwanaume wa pili ni si muongo. Nyinyi wote ni wakina mama, mmepata bahati ya kuishi na wazazi, baba.
Mm. Mm. Mm.
Hebu mtafute baba alipo, hata kama ni miaka mingi, msikilize aliyekuwa akiongea na wewe. Nataka umjue mwanaume wa pili alivyo mwongo. Msikilize baba alivyokuwa akiongea na wewe. Alikuwa anakuambia nini? Wewe si mtoto wa kike? Alikuwa anakuambia nini? Mnazungumza nini?
Kama unatuacha.
Inakuacha sana, najua. Kuna kitu nataka kuzungumza na kitafutia engo. Msikilize baba alikuwa anakuambia nini?
Unamaanisha baba mzazi?
Alikuwa ana mzazi, alikuwa anataka nini na wewe?
Yeah.
Anazungumza nini na wewe? Huyo ndio mwanaume unayepaswa kuwa naye. Kwa maana mtu atakaye kueleza ukweli, baba yako hakuwahi kudanganya. Ni mtu ambaye hakutaka upotee, atakaye kuambia jambo bila kujali kitu kingine chochote, atakaye kushauri jambo ambalo anajua linakuudhi, lakini atalirudia kulisema leo, kesho na kesho kutwa. Ulifanya ukweli mchungu.
Ukweli mchungu
Sasa jiulize kama kizazi chenu au kizazi hiki kiko tayari kuambiwa ukweli mchungu. Kama hakiko tayari, kitaambiwa ukweli mtamu
ambao ndio uongo unaoua.
uliokolea. Sasa
Uongo uliokolea.
uongo uliokolea.
Uliokolea.
Kwa hiyo mimi nadhani wanaume wengi wao kwa kweli, wanaume wengi wao wanalazimishwa kusema uongo.
Sasa
Hawakusudii kusema uongo, wanalazimishwa kusema uongo kutokana na mahitaji yao.
Onisigala unanikwaza, tena unanikwaza sana kwa sababu
Tukwazane.
unasema kwamba kuna yule mwanamume ambaye atapita kwenye reli ya kile ninachokitaka. Lakini nilitamani utuambie, wakati nikiwa naongea na huyu mwanamume huyu ambaye kabisa najua ananidanganya, nini nikitafute ndani yake? Cha kwanza ni hicho kujua kwamba kila ninachokisema ni ndio ndio na nafuata ninakopita, sawa. Lakini kuna viashiria vingi. Swali kubwa la Lili ni kwamba je, nitajuaje kwamba hapa nafungwa kamba? Umeshatupa kamba ya kwanza kwamba atapita mule mule, hebu tupe kamba
Hapo sasa.
Labda kwenye kupita mle mle.
tatu nne hivi. Maanake unajua Onisigala, ngoja nikwambie ukweli, unaweza ukadhani unaongea tu na umati, lakini mabinti zako pia wanaangalia na watoto wa ndugu zako pia wanaangalia. Sasa kama tunaelimisha, basi hebu waokoe, labda kesho ndo zamu yake kudanganywa. Ifanye iwe very personal ili utufikishe tunakotaka kwenda.
Mi nafikiri ya kwanza kabla Oni hajajibu, mimi ya kwanza nayoiona mimi kwa haraka haraka anti ni kutokupokelewa simu mida mida fulani kwa haraka haraka tu hapo.
Lili, wewe unamsemea kwa mtazamo wa mwanamke, mimi nataka atupe wa mwanamme ambao ndio wengi sisi unatupiga chenga.
Nimekuelewa. Okay. Kwa mtazamo wa mwanaume.
Natupiga chenga kabisa.
Hilo swali nadhani nilishajibu maswali yote nikayakusanya nikayaweka mahali pamoja kwa mfano mzuri sana wa reli, lakini mkitaka nilinyambue
Tujibu baba.
Nyambue nyambua, nyumbulisha.
nyambue, labda nilinyambue nyambue kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Ndicho hicho, unajua vichwa vyetu tofauti Onisigala.
Cha kwanza, hakuna mwanaume yoyote ambaye yuko tayari kupokea mzigo katika maisha yake. Yaani kuwa na msichana ambaye ni mzigo, anapenda vitu vya thamani kuliko uwezo wake. Huyo wanaume wengi, wanawake mzigo.
Mwanamke mzigo.
Wanaume wengi hutenga bajeti kwa ajili ya kumalizana alafu kuacha. Cha pili, hakuna mwanaume ambaye anampenda mwanamke mjinga. Mwanamke mjinga ana nafasi ndogo sana katika uhusiano, asiyependa kujiongeza, asiyejua kumsoma mwenzie na kubadilika. Ni mtu tunasema tu wanaume wanaweza akapita nayo akamalizana akaachwa.
Kingine, mwanamke asiye na adabu, heshima kwenye jamii, sio wazazi tu, hata kwenye jamii.
Mm. Yeah. Mm.
Sija kupeleka kwa wazazi wangu, sija kupeleka kwa ndugu zangu, hata mavazi yako basi yawe ya staha, wenzangu wakikuona wakuone kweli wife material, eh? Lakini unakuja anza kuvaa vinguo vya ajabu ajabu vya kihuni kihuni, nitamalizana na wewe, nitapotea. Yapo mengi. Kingine kujisikia. Nadhani wanaume wengi sana hawapendi mwanamke anayejisikia.
Kivipi yani kujisikiaje kwamba yes yes no no,
Kujisikia, yani kujiona yeye ni bora kuliko wanawake wengine, bora kuliko watu wengine.
Bora sana.
Hamna mwanaume anapenda mwanamke ana
Maanake ni kwamba vitu unavyotuambia aone, tukishaona mwanamme ana uwezo wa kuvumilia hivi vikitu kitu unasema, ujue kabisa kamba
nakupenda yani?
unatendwa lili, unashughulikiwa,
unashughulikiwa.
Asante.
umeelewa?
Yeah.
Yaani ukishaona mwanamme wewe ni mtu wa kujisikia, lakini mwanamme yupo tu,
Hiyo ni reli,
Anamalizia.
hiyo ni
kumbuka reli.
Mm.
reli. Yaani anakwenda na wewe mule mule kwenye upuzi wako, ndo yeye ana take advantage.
Kuna
Unapenda vitu vya juu, yeye anakuvumilia tu.
Yeye anakuvumilia tu, jua kabisa kwamba mnatumika.
nakuvumilia tu hapo, unadanganywa, yaani kwamba iko siku lazima utakuja kuachwa. Umeshanielewa eh? Kingine ubinafsi,
Hapo sasa.
na viko vingi jamani. Usafi hapo tushai kuzungumza, lakini usafi nafikiri tuustai kidogo, tuweke
Mm.
Huo kidogo.
pembeni. Lakini ubinafsi, ukishaanza kuonyesha zile dalili za ubinafsi wa hovyo hovyo, mtu anaweza kutumia akaachana naye. Lakini bado nirudi pale pale, wanaume tunabebeshwa sana lawama.
Mm.
Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alituumba nadhani ni tofauti kidogo. Umezungumzia ubongo fulani hapa, nimeupenda sana.
Yeah.
Ile nitaisoma vizuri alafu nitakuja
Alituumba tofauti kidogo. Alituumba sisi tuwapende
Na sisi tuwaheshimu.
nyinyi, mtuheshimu.
Sawa sawa.
Alituumba sisi tushindwe kubadilika, nyinyi mbadilike.
Sawa sawa.
Ukitaka kumkamata vizuri mwanaume, badilika na nyimbo zake, badilika na mtindo wake wa maisha.
Mm. Yes.
Ukienda na mtindo wake wa maisha, kuja mkamata mume wako peke yake, umeikamata na familia.
Mm.
Huyu mtu alikotoka ana mzizi wa namna fulani ya tabia, na ile tabia kimsingi ndiyo ya mama.
Mm.
Wanasema mke wangu mimi, hapana, au niseme tu mke wangu mimi ni tabia ya mama yake miaka 14 nyuma. Kaitafute katika masuala ya saikolojia, utaiona kwamba unavyoniona mimi leo, kama ningelikuwa ni mwanamke ni miaka 14 nyuma,
Sawa sawa.
Mama yako alikuwa hivyo.
ndio tabia ya mama yangu.
Hata kibibi leo unajua alivyo mwana ndivyo alivyo.
Kwa hiyo mamangu, hakuna mtu ambaye duniani anamchukia mamake.
Mm. Sawa sawa.
Wasichana wa leo mnawachukia
Zeni.
wako.
mama wakwe zenu, unategemea ndoa itakuwepo?
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Na wakati mama mkwe ni equal to your husband, ndio mumeo.
Mm. Hapo sasa.
Na ikiwezekana ukimshika yule ndio umenishika zaidi mimi.
Na kama wewe kawaida tu humpendi mamako, mimi nikimshika mamako
Haiwezekani. Hakuna, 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 hakuna.
kweli unisijala.
Kuna wanaume hawapendi mama zao based on vitu vilivyotokea katika maisha oni,
Ni rahisi sana kwa mtoto wa kike au wa kiume kumchukia baba, sio mama, sio mama.
lakini sio mama. Kuna mama wengine naoni, kuna mama wengine wamedhalilisha watoto wao, kuna mama wengine wamefanya vitu vya ajabu kwa watoto wao na wamewaachia mizigo na majeraha makubwa watoto, na watoto leo hii hawataki wasikie wa mama zao.
Mimi nadhani mpaka kuna msemo, lakini hakuna msemo wote unaomzungumzia baba. Hata vitabu vitakatifu vimemwandika zaidi mama kuliko baba.
Mm.
Na hata katika msemo anakwambia mama ni mama, hata angalikuwa likwama, hawawezi kuzungumzia baba.
Kipindi
Hata mtu mama yako angelikuwa ni kichaa, angelikuwa ni wa namna gani, bado ni mama.
Anabaki kuwa mama. Yeah.
Lakini baba wengi, naogopa kusema hili neno, akina baba wengi ni walezi,
Yeah.
akina mama wengi ni wazazi.
Lakini sio lovely. Naomba tumpigie kijana makofi jamani, that is powerful.
Eh?
Akina baba wengi ni walezi, kina mama wengi ni wazazi.
Ni wazazi.
Wazazi.
Kipindi kinaitwa Women Matters. Natamani tungeendelea lakini muda kidogo umetutupa mkono. Tuko Moyo Kitchen and Bar. Kipindi hiki kinapatikana Wasafi kila Jumamosi hapa hapa ndani ya Wasafi TV. Naitwa Lilian Mwasha, nisemaje zaidi ya kusema nakupenda sana, na wewe mtoto ambaye ni mtoto ni mama tulikuwa tunamuongelea, ambaye umedanganywa, mume wako sijui ndio mume au tumuite sijui ndio boyfriend, kashakuzalisha watoto wawili, alafu kumbe ni mume wa mtu.
Mwambie aache kujidanganya.
Asante.
Anajidanganya mwenyewe, wala sio mwanaume anamdanganya.
Aache kujidanganya.
Aache kujidanganya.
Anti Sadaka,
Mimi nafikiri tuishie hapo, hili somo, acha kujidanganya.
aache kujidanganya. Devota, aache.
Aache kujidanganya.
Goodbye.
Bye bye.
Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Women Matters, powered by Simba Nazi. Simba Nazi, ladha ya nyumbani.